Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuja nizungumze ya kwamba mchungaji Alexander Tewele hana hatia kisheria, hana hatia kibiblia. Kwa kosa ambalo mlimtuhumu nalo au mnalomtuhumu nalo mchungaji Alexander Tewele la kusambaza taarifa za uongo kama mlivyosema, hana kosa kisheria, kikatiba kabisa. Katika katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza anasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Watu wote tuna haki mbele ya sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Kosa lake la kukemea ushoga liko kisheria. Katika nchi ya Tanzania mashoga hawaruhusiwi kuweko, ni kinyume cha sheria. Sheria inakataza. Sasa alichokuwa kikifanya mchungaji Alex Tewele ni kukemea ushoga, ni kuto kuruhusu ushoga uweze kuendelea katika taifa. Ni tendo ambalo alikuwa akiisimamisha na kuifanya sheria iwe hai, kwamba sheria ile itumike sawasawa inavyotakiwa. Hivyo hana hatia, hana kosa. Ni vema sana mkamwachia huko mahakamani mnakombuluza, kwa sababu mnakuwa mnamuonea. Biblia katika Luka 6 mstari wa 31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatende ninyi, watendeni vivyo hivyo. Sasa ninyi ambao mmemshikilia mchungaji Alex Tewele, kama mngependa ninyi kutendewa mnayomtendea, mkumbuke ya kwamba mchungaji Alex Tewele ana familia, mchungaji Alex Tewele ana kanisa ambalo linahitaji msaada wa kiroho kutoka kwake, linahitaji msaada wa kimwili kutoka kwake. Wako watu ambao anawasaidia kimwili, anawatunza, anawapa mahitaji mbalimbali, yeye ni kama mzazi kwao. Licha hivyo ana watoto na ana mke, nao wanahitaji msaada wake. Hivyo mateso na masumbufu ambayo mnakuwa mnamsumbua nayo ati kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo, ili hali taarifa alizokuwa akizitoa zilikuwa ni za ukweli. Alihoji jambo moja akasema, rais atoke waziwazi aseme kwamba kama taifa limeruhusu shoga au la. Rais atoke wazi wazi, Rais Samia atoke wazi wazi, atamke kwa kinywa chake. Kama hana mamlaka hiyo, basi mwenye mamlaka husika, kama ni waziri wa mambo ya ndani, ilipaswa ajue kwamba hapa natakiwa kufanya mimi jambo hili ambalo rais anataka afanye, kutoka waziwazi kutamka kwamba tumeruhusu shoga taifani hapa au hatujaruhusu. Ana haki hiyo, ana haki hiyo. Na ibara ya 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema, ibara ya 18 ibara ndogo ya kwanza, bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi. Na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kuto kuingiliwa kati. Ana uhuru huo, ana uhuru wa kutoa maoni yake na dhana yake kupitia chombo chochote. Katiba inaruhusu kutoa maoni. Kama kuna sheria imemkamata, sheria hiyo ni kinyume, kwa sababu sheria haitaki kwenda kinyume na katiba. Katiba kutoka katika ibara ya 18 ibara ndogo ya pili inasema kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wowote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi, na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii, anatakiwa kupewa taarifa. Kitendo cha kuhoji na kuomba na kutaka Mheshimiwa Rais atoke aeleze kama tumeruhusu shoga au la, ilibidi rais atoke kwa sababu ana haki ya kupewa taarifa hizo. Ana haki ya kupewa taarifa hizo na ana haki ya kutoa maoni hayo. Ana uhuru huo, ana uhuru wa kutoa maoni yake na dhana yake kupitia chombo chochote bila kuathiri sheria za nchi. Alitamka yale akiwa haathiri sheria za nchi, kwa sababu sheria haitaki mashoga nchini. Kwa mujibu wa sheria mashoga hawaruhusiwi nchini. Alichokuwa kifanya mchungaji Alex Tewele cha kusema Rais Samia utoke waziwazi utueleze kwamba mmeruhusu shoga au hamjaruhusu shoga, na katamka neno kwamba Tanzania imeruhusu ushoga. Kwa nini alisema hivyo? Kutokana na majibu ya barua ambayo ilikuwa ikijibu yale aliyokuwa amesema Makonda. Maana mwaka wa Makonda kati huko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema nipeni majina ya mashoga nitawashughulikia. Lakini barua kutoka kwa serikali iliyoandikwa na serikali ilisema hayo anayofanya Makonda ni mtazamo wake yeye, ni maoni yake yeye, ni vipaumbele vyake yeye, ila sio kipaumbele cha nchi, na ni wakati wa Rais Magufuli. Barua ile ilivyojibiwa kwa sura ile ni ishara kwamba nchi hii imeruhusu ushoga. Kwa mujibu wa barua ile ilivyojibu kwamba yale ya Makonda ya kusema atawashughulikia mashoga sio kwa mujibu wa nchi, ila ni kwa mujibu wa yeye Makonda mwenyewe na vipaumbele vyake. Sasa kwa maelezo kama hayo tuseme nini? Tuseme nini? Kama mtu anayetoka kushughulikia ushoga anasema hivyo ni vipaumbele zake, sio vipaumbele vya nchi. Sasa kama nchi tufanyaje? Sasa na Mheshimiwa Rais hakutoka waziwazi kuzungumza, alitulia. Sasa sijajua tuelewaje. Na mimi nachoelewa kwamba sheria hazitaki ushoga, na ndicho mchungaji Alex Tewele alichokuwa akipigia kelele. Lakini kusema kama hivi basi mnakuwa mnatuona tena wabaya. Mmemkamata mchungaji Alex, mnamsumbua mahakamani. Mtu wa watu ana familia, mtu wa watu, kuna watu ambao wanamwangalia. Kwa nini msimwache huru? Au maumivu yale ambayo anayapata wewe ungeyapata ungefurahi? Nimekusomea ile andiko katika Biblia, yale mnaotaka nyie mtendewe, watendeeni hivyo wengine. Watendeeni mnaotaka nyinyi kutendewa. Mngesumbuliwa mahakamani nyie mngependa na kwa kosa la aina ile? Sasa inawezekana labda mmemkamata kwa sheria ambayo mimi siifahamu, lakini hakuna sheria inayotakiwa kutungwa itakayokwenda kinyume na katiba. Hakuna sheria itakayotakiwa kutungwa katika taifa hili itakayokwenda kinyume au itakayopingana na katiba ya nchi. Haipo. Ikiwa sheria, ikiwa katiba inataka watu wawe na uhuru wa maoni, sasa mnamkamata kwa sura gani wakati anatakiwa kutoa maoni yake? Mnamsumbua kwa sura gani wakati anatakiwa kutoa maoni yake? Mimi nasema hana hatia, mwacheni huru, hana kosa. Yafikirini vizuri yale mnaotaka kutendewa ninyi, watendeni watu wengine. Watendeni watu wengine. Hii itakuwa inatusaidia na sisi tuweze kuelewa kwamba tuko katika nchi ambayo inaongozwa na viongozi ambao tunashabiana mioyo au tunafanana mioyo au tunakoelekea ni kumoja. Lakini kama mtu atatoka akatae ushoga, atatoka atamke maneno ya ukali ya kukataa ushoga, mtamsumbua mahakamani. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Na kikatiba kabisa mtu ana haki, na yeye kama ndio mwamuzi au mwangalizi wa hali ya mwisho ya taifa, anayo haki ya kuangalia na kukemea na kupinga hali zozote ambazo zitakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye taifa hili, zitakwenda kinyume na hali ijayo ya taifa hili. Naomba kama mnapenda kusumbuliwa kama anavyosumbuliwa mchungaji Alex, kama mnapenda na ninyi mngesumbuliwa hivyo, basi mtakuwa ni wanadamu ajabu sana. Ila kama hampendi, mwacheni huru. Fikiria kesho na kesho kutwa mtoto wako atakuja kuwa shoga, binti yako atakuja kuwa msagaji, mamako utamkuta kidanga mtaani. Fikiria. Au mke wako atakutwa mahali akisagana na mwenzie. Kama we ni mwanamke utakuta mme wako amekuwa shoga mahali. Uwe unafikiria ungejisikiaje moyoni. Hivyo ikumbuke kwamba nia ya mchungaji Alex Tewele ilikuwa ni kupingana na ushoga katika taifa hili. Hakuwa na nia kusambaza taarifa za uongo kama mlivyomtuhumu nazo, au hakuwa na nia ya kumkashifu rais. Hana nia hiyo, hana ila hiyo, hajafundishwa ubaya wa moyo huo. Ana nia njema ya dhati, ndio maana anaitwa mchungaji. Anataka watu wawe safi mioyo na miili yao. Mungu awashike sana kwa mioyo yenu. Iweni na huruma kama Mungu alivyo na huruma. Iweni na huruma kwa kuangalia tu kwamba mimi, mtoto wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mke wangu, mume wangu asingetaka kufanyia kitu kama hiki, nisingependa kuona akifanyia kitu kama hiki. Iweni na huruma kupitia ubinadamu, na ubinadamu tu huo, na utu huo tu, na wema huo tu, na usafi huo tu wa moyo wa Mungu ajua, Mungu ajua, Mungu ajua. Maranatha, Yesu huyu aje na malipo, atamlipa kila mtu sawa na matendo yake. Amen.